Simulizi ya dunia na wapendanao. Mwanamke mmoja alitoka nje ya nyumba yake na kuwaona wazee watatu wenye ndevu ndefu kubwa na nyeupe wamekaa mbele ya uwanja wake na hakuwatambua. Mama yule alisema, sidhani kama nawajua, lakini lazima mtakuwa na njaa. Tafadhali ingieni ndani ili mpate chakula. Wapendanao watatu wakauliza, je, mwenye nyumba yuko nyumbani? Mama yule akajibu, hapana, ametoka. Wapendanao watatu akajibu, basi hatuwezi kuingia. Mama yule jioni aliporudi nyumbani akamweleza kilichotokea mchana mumewe. Mume baada ya kuelezewa alimwambia mkewe, nenda uwaambie nipo nyumbani na uwakaribishe hadi ndani. Yule mwanamke akatii na akatoka na kuwakaribisha wale wazee ndani. Wazee wapendanao watatu wakajibu, sisi huwa hatuendi katika nyumba pamoja. Mama yule akauliza, kwa nini hivyo? Mzee mmoja alieleza kwa kujifafanua vizuri. Alisema huku akimnyoshea kidole mmoja wa marafiki zake, na akaendelea kusema huku akimnyoshea kidole mwingine, yeye ni mafanikio na mimi ni upendo. Kisha akaongeza kwa kusema, sasa ingia ujadiliane na mumeo, ni nani kati yetu unayemtaka nyumbani kwako? Mwanamke akaingia ndani na kumwambia mumewe kile kilichosemwa kule. Mumewe alifurahi sana juu ya maongezi yale, akasema, hii ni nzuri mno, asante mke wangu. Mume akasema, kwa kuwa ndivyo hivyo, tumwalike utajiri aje ajaze mali nyumbani kwetu. Mke hakukubali, akasema, kwa nini tusimwalike mafanikio? Wakati maongezi yale yanaendelea, kumbe binti yao alikuwa anasikiliza kutoka kwenye kona nyingine ya nyumba, na alitoa mapendekezo yake kama mtoto na kusema, je, haitakuwa bora kumwalika Upendo? Nyumba yetu itajazwa na upendo. Mume akamwambia mkewe, tumsikilize binti yetu, ushauri wake huenda ukawa bora na ukazaa matunda bora kwetu. Mume akasema, nenda mke wangu ukamwalike Upendo awe mgeni wetu. Yule mke akatoka nje na kuwauliza wale wazee wapendanao watatu, Upendo ni yupi kati yenu? Tafadhali ingia uwe mgeni wetu. Upendo akainuka na kuelekea nyumbani. Wale wawili nao wakasimama na kumfuata. Kwa mshangao mkubwa, mwanamke yule akawauliza, utajiri na mafanikio, nimemwalika Upendo tu, kwa nini mnaingia na nyinyi? Wazee waungwana wapendanao watatu walijibu kwa pamoja, kama ungemwalika utajiri au mafanikio, sisi wengine wawili tungeendelea kukaa nje, lakini kwa kuwa umemwalika Upendo, popote anapoenda tutaenda naye. Ama kweli jua la utosi halichomi mahindi. Waswahili wanasema aso na mate ya kumeza ya kutema hatakuwa nayo. Popote penye upendo kuna utajiri na mafanikio. Salia na Mwenyezi Mungu. Ndimi Kijoka Kidogo, maiti ya ajali. Na simulizi hii imetungwa na AM Zaid. Endelea kulike na kucomment mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Instagram napatikana kama kijoka_kidogo na mwenzangu anatumia AM Zaid. Like, comment na follow mitandao yetu ya kijamii.